Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhtika wan nar.
Amin.
Tunaendelea na darasa letu la tafsiri ya Qur'ani. Bado tunaendelea na aya yetu ile ile, aya 23 ya Suratul Isra. Mnaweza mkanisomea nasemaje?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima.
Aya, tunaposoma tafsiri kama hivyo tuna aya moja tu, basi huwa ni vizuri ukaihifadhi, huwa ni vizuri ukaihifadhi. Aya yetu ni hiyo, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Leo tunaingia kwenye neno wala tanharhuma. Wala tanharhuma. Tuangalie annaharu au al-intiharu au tanhiru ni kitu gani? Annaharu, al-intiharu, at-tanhiru. Wala tanharhuma, usiwafokee, usiwafokee. Wala tanharhuma, usiwakemee. Wala tanharhuma, usiwakemee. Wala tanharhuma, usiwakaripie. Wala tanharhuma, usiwakaripie. Wala tanharhuma, usiwasute. Wala tanharhuma, usiwasute. Wala tanharhuma, na usiwawekee kinyongo. Wala tanharhuma, na usiwawekee kinyongo.
Hiyo ndiyo tafsiri ya hilo neno kwa kulitamka, kwa kulitamka. Tutaishia kwenye hiyo tafsiri ya neno wala tanharhuma, usifanyaje?
Usiwafokee,
Wala tanharhuma,
usiwakemee,
wala tanharhuma,
usiwakaripie,
wala tanharhuma, wala tanharhuma.
usiwasute na usiwawekee kinyongo.
Maneno yanakaribiana lakini yana maana tofauti kabisa. Kufoka ni kitu kingine, kukemea ni kitu kingine, kusuta ni kitu kingine, kukaripia ni kitu kingine, kuweka kinyongo ni kitu kingine. Kwa hiyo hilo neno linabeba maana hayo. Tukiwa uhai na salama, kesho tutasoma vitendo ambavyo ukivifanya vitaleta maana ya kukemea. Itakuwa ni darasa letu tukiwa uhai na salama kesho. Mtu mmoja ukasema, mbona huo usemi inshallah? Nikisema tukiwa uhai na salama, si ndio inshallah hiyo? Ndio inshallah. Tutasoma hiyo matendo ambayo ukiyafanya unahesabika umekemea. Matendo ambayo ukiyafanya inaonekana umemkaripia mzazi. Matendo ambayo ukiyafanya utakuwa umemsuta. Kwa mfano, alghibatu lilwalidaini, kuwasengenya wazazi. Kuwasengenya ni kuwasuta. Umekaa na mtu unamzungumza mzazi wako, ile unahesabika umemsuta mzazi. Tulisema mada mbaya, mada ngumu. Kuna vitu ambavyo nilikuwa nimeviacha, kimoja nitakiacha kabisa, lakini kimoja nimeona nikichomeke. Nimeacha ni kwa nini kwenye haki za wazazi Mwenyezi Mungu ameanza kujitaja yeye kisha akataja wazazi? Si kwa sababu nne nimeziacha. Kitabu As-Sulukul Ijtimaiyu kasome, utakuta hizo sababu nne zimetajwa. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haki za wazazi anaanza kujitaja yeye halafu ndo anataja wazazi? Nimetaja vitabu, tusio wavivu wa kuvisoma. Utafute, chukua muda wako, kaa na kitabu, na ikiwezekana mpaka na usingizi ukupitie. Ni somo muhimu hilo. Waabudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bilwalidaini ihsana. Wa wasaina al-insana biwalidayhi. Wasaina, Mungu yuko hapo. Wa qada rabbuka alla ta'budu wa bilwalidaini. Kwa nini Mungu anaanza kujitaja yeye kwenye haki za wazazi? Kwa nini kwenye swala Mungu haanzi kujitaja? Zimetajwa sababu ziko nne. Somo letu la leo
Kitabu gani shekhi?
na As-Sulukul Ijtimaiyu fil Islami, tulikitaja katika vitabu vyetu eh?
Kitabu gani?
Na nimesema jamani, ninacho kwenye PDF, mtu akikitaka nimrushie. Mmebunda kimya. Mnapenda sana hela, taulizwa ulizipataje na ulizitumiaje. Leo baada ya kusoma wala tanharhuma, kuna swali la msingi. Kuna swali la msingi. Ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya tunayoisoma, hasa nazungumzia hii, Ameleta amri za kukataza, baadaye akaleta amri za kuamrisha. Ni kwa nini? Ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya tunayosoma hata inayofuata na inayofuata ameanza kukataza? Wa qadha rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, alafu fala taqul.
Fala taqul
Amekataza, ameamrisha? Akataza. Kisha akasema wala tanharhuma.
wala
Amekataza, ameamrisha?
kataza.
Alafu ndio atakuja baadaye kuamrisha, wa qul lahuma qawlan karima wahfidh lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameanza kukataza kwanza alafu baadaye akaamrisha? Ni nukta muhimu sana na wala siwezi kuiacha. Nilikuwa nimeamua niache, lakini nimekaa nikaona inanisuta. Na hizi nitataja jina lake, inaitwaje? Kwa nini Mungu amefanya hivi? Na ndiyo kusoma. Ukikaa na masahafu hivi, hapa mbona naona hii herufi imeingia, hii herufi ni zaidi. Sasa hii herufi zaidi hapa imeingia kutaka nini? Sasa hapa mbona inaonekana kuna amri, kuna makatazo. Mungu anakataza kwanza, usiseme wala taqul lahuma ufin wala tanharhuma wa qul lahuma qawl. Yani huku muona Mwenyezi Mungu anaonekana amekasirika kweli kweli huku, alafu baadaye anakuja kutoa mwongozo. Mungu anataka nini? Kuna kitu gani hapa? Naeleweka vizuri? Na hii iko mahala nyingi na ni muhimu sana. Mfano, wa aqimu salata wa atu zakata wa aqridu llaha qardan hasana, alafu anasema wama tuqaddimu li anfusikum. Mungu kwanza anaanza kutoa amri tatu, alafu anatoa maelezo baada ya amri. Kuna nini hapa? Mungu anasema waqimu salata wa zakata qardan hasana. Aya imeisha, akaanza aya nyingine. Hivi ni vitu ukisoma ifike wewe ukae na kitabu hasa uhangaike nacho. Imekushinda, inua simu mpigie mtu. Sheikh, mimi hapa nilikuwa nafanya mutala pamenichanganya. Kama una nafasi nipe maelezo. Kama huna, naomba uchukue maelezo yangu utanitafuta. Huwa tunawapigia mashekhe simu. Afdhalul alimi man jamaa ilma nasi ila ilmihi. Msomi mzuri ni yule ambaye huchukua elimu za wengine akazichanganya kwenye elimu yake. Usijifanye unajua. Kwa hiyo leo baada ya kusoma wala tanharhuma tumeshaielewa, tusome sababu za Mwenyezi Mungu kukataza kisha akaamrisha. Sababu za Mwenyezi Mungu kukataza: usiwaambie wazazi wako wewe ufa, usiwaambie hiyo isitokee. Wala tanharhuma, na hata siku moja usiwakemee, usiwasute, usiwaibishe. Kaisha kataza mambo, usifanye haya, alafu anakupa ya kufanya. Wa qul lahuma qawlan karima, huo unawaambia neno wazazi wako neno lenye maana 10. Kizungumza na wazazi wako uzungumze neno moja litakaloleta maana zaidi ya moja. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min rahma, anatuamrisha sasa kufanya huko alitukataza. Aha, tunaendelea.
Kitendo cha Mwenyezi Mungu kukataza kisha akaamrisha kinaitwa riayatu, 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 riayatu lihalihima, lihalihima, riayatu lihalihima. Anaweza kuwa mwalimu wa tafsiri ni mwalimu mjanja mjanja hivi, kwenye mtihani kawasomesha hii aya, kawasomesha kawasomesha, alafu anakuja kuandika pale, fafanua sababu ya Mwenyezi Mungu kuamrisha, kukataza kisha akaamrisha. Hujaisoma hiyo shekhe. Inaitwa
Riayatu lihalihima.
Kiswahili chake ni nini?
Uchungaji wa hali zao.
Kulinda. Mwenyezi Mungu anataka kulinda hadhi, daraja, hali za wazazi kwa hali yoyote.
Swali ni Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallam. Riaya sio hifdhu, sio kuhifadhi. Kwa wazazi Mwenyezi Mungu amejitoa yeye mzima mzima. Hakuna kuchezea wazazi hapo. Sifanye mchezo kabisa. Ndio kwanza anakukataza ili acha, ili acha, ili acha. Silete mchezo kabisa. Alafu ndio anakuamrisha fanya hii, fanya hili, fanya hili. Na ndio tunapowafunza watoto tunatakiwa hivyo. Makatazo yawe ni mengi zaidi kuliko maamrisho. Riayatu lihalihima. Mwenyezi Mungu ameanza kukataza kwanza kisha akaamrisha cha kufanya. Maana yake ni nini? Ni kulinda, kuhifadhi, kudhibiti heshima za wazazi zisivunjwe kwa yoyote, hadhi zao zisiangushwe kwa vyovyote. Asma bint Abubakari radhiallahu anhu walisilimu na baba yao, mama yao alikataa kusilimu. Alikuja kusilimu baadaye, lakini alikataa. Akatokea mama yake Asma bint Abubakari amekwenda kuwatembelea watoto wake akiwa na zawadi. Asma akaona, sasa huyu mama si Muislamu, natakiwa kumfanyaje huyu? Hivi ni mpuuzi liye mbali tu kwa sababu amempuuza Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nimekuja Rasulullah, mamangu kaja kutusalimia, lakini kaja na zawadi, sijapokea chochote mimi, lakini mama yangu si unajua. Alimwambiaje? Au fi haqqaha, mpe haki zake zote, mpe zote, msalimie vizuri, mkaribishe, jishushe, zungumza naye maneno mazuri, pokea zawadi yake. Na si Muislamu. Haki mzazi haibagui dini, midhali ni mzazi waliokuzaa. Riayatu lihalihima. Abi Hurairata radhiallahu anhu alisilimu, mama yake hajasilimu, likawa linamliza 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 linamliza, ya Rasulullah, wewe nini Abi Huraira? Mama yangu ya Rasulullah, mama yangu kweli aende aingie motoni na mimi nisilimu ya Rasulullah, muombe mama yangu Rasulullah. Mtume sallallahu anacheka tu. Kwa nini mtume anacheka? Kwa nini anacheka? Kwa sababu anajua baadaye huyu mama atakuwa Muislamu tu. Furahi. Alikuja kusilimu baadaye mama yake. Kwa hiyo baba Mkristo, wewe Muislamu, likuhangaishe hilo mpaka ifike mahala wameingia kaburini. Mimi siendi bana. Sasa mwezi wa Islam nikienda kula ataniharibia somo yangu. Wewe nani amekwambia?
Riayatu lihalihima, ndivyo inavyoitwa. Sasa sababu zake ni nini? Sheikh Omar, naeleweka au nimekuacha? Kile kitendo cha Mwenyezi Mungu kuanza kutukataza, yani tusiwafanyie mabaya wazazi, usifanye, usifanye, usifanye hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, inaitwaje? Inaitwa riayatu lihalihima. Sababu zake, kuna sababu gani? Ya kwanza, riayatu, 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 riayatu lima baadahu, baadahu, baadahu. Sababu ya kwanza maana yake ni nini?
Riayatu lima ba'dahu,
Kiswahili chake
kulinda yatakayokuja baada,
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kutukataza usiwakemee, usiwafokee, usiwasute, usiwaambie ufi. Anakataza kwa kuyalinda yale atakayokuja kufanyaje, atakayokuja kuyafanyaje.
tokea baada,
Jamani, hapa hapa sasa hivi tu ameanza kukataza, kukataza, kukataza. Lengo la Mwenyezi Mungu sababu yake ni kulinda kile atakuja kukiamrisha ufanye, anakiwekea defense kabisa, kwa sababu kama huwezi kumkemea mzazi, kama huwezi kumfanyia ufi, itakuwa rahisi kufanyaje?
kitakachokuja
Utakuwa rahisi wa kullahuma, au sio hivyo? Si ndio itakavyokuwa hivyo? Kama huwezi kukaribia zina, huwezi kukaribia zina, kuacha inakuwaje? Ngumu, rahisi? Rahisi tu.
Sallu ala nabii Muhammad.
Allahumma salli ala sayyidina. Ni rahisi. Kama huwezi kusema uongo, kumzuia mtu kusema uongo, rahisi ngumu? Rahisi. Kitu kinakuudhi. Kwa Mwenyezi Mungu ametukataza tusiwafanyie wazazi mambo haya mabaya, kwa sababu atakuja kutuamrisha mazuri ya kuwafanyia. Sasa tukikatazika hapa kwa mazuri itakuwa ngumu, rahisi?
Rahisi.
Ni rahisi, si kitu ambacho umezoea, ni jambo lako. Hujazoea kumwambia mzazi hapana, hujazoea kumpa mgongo mzazi, hujazoea kumwekea kinyongo. Kwa hiyo kila kitu kwako kitakuwa, hata kukosea unajua watu wazima bwana. Naeleweka sieleweki?
Naeleweka.
Nilitaka niache kipengele lakini nimeona kinanisuta hivi, nitakuwa sijawafanyia haki.
Muhimu sana.
Sababu ya kwanza. Sababu ya pili, atawadhu. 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 Tawadhu nini?
Nyenyekea.
Unyenyekevu. Mtu yote ambaye sio mgumu huwa anajishusha. Kwa hiyo kama huna tabia ya kuambia neno lako wazazi wako maneno mabaya, huna tabia ya kuwaita majina yao, utakuwa na tabia ya nini? Ya unyenyekevu. Na ukiacha tu hayo ulokataza Mwenyezi Mungu, utaona we tawadhu inakuingia. Sababu ya tatu, alwaqaru. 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 Waqaru ru waqaru alwaqar.
Kuna alifu hapo mbele.
Alwaqa ipo kwenye kafu. Laisa minna, laisa minna man, laisa minna man.
lam yarham saghirana wa yu'aqiru kabirana.
Inaanza hivyo Inaanza man yarham. Laisa minna man lam yuwaqiru kabirana wa yarham saghirana. Laisa minna, hayumo kabisa katika watu wa umati wangu bora, simuhesabu kabisa katika watu bora.
Bal lam yuwaqir kabirana, mtu ambaye hawezi kuheshimu wazazi wake, hawezi kuheshimu alomzidi umri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipokuwa anatukataza, fala taqul lahuma ufin wala tanharhuma, hata asingesema haya mbele, ingetosha isingetosha? Ingekuwa imetosha kabisa. Sababu kama usiseme maneno mabaya kwa wazazi wako, ni heshima, sio heshima? Ni heshima. Kwa Mwenyezi Mungu ametukataza kwanza ili tupate kuwa na nini?
Heshima kwa wazazi.
Ili tuwe na heshima kwa wazazi. Alwaqar, heshima. Wala taqul lahuma ufin wala tanharhuma, maana yake ni kwamba kuweni na heshima nyie. Ndio maana laisa minna, laisa minna man lam yuwaqiru kabirana wa yarhamu saghirana, hayumo kabisa katika umati wangu, katika watu ambao mimi nawajua kabisa ni watu ambao mtu ambaye hawezi kuheshimu wazazi. Na kumkemea mzazi ni kutokumheshimu, kumsuta. Kuna watu wanaishi na wazazi wao lakini wanawasuta. Mama, nakushukuru mama yangu, ulikuwa na moyo. Hivi huyu ndio baba kweli aliyetuzaa ndio huyu? Kosa hilo, unamsuta. Wayarham saghirana. Kumbe ni laisa minna man yarham saghirana. Laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqiru kabirana. Haya, lete hata hiyo. Ya ngapi hiyo?
Ya tatu,
Ya tatu. Ya nne, ijlabu. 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 Ijlabu almahabbati. Almahabbati. Ijlabu almahabbati, kuvuta, kukoleza, kujaza nini?
mapenzi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamua kutukataza tuache mabaya kwa wazazi, baadaye akaamua kutuamrisha tuwafanyie ya kuwafanyia wazazi, kwa sababu tupate kuingiza nini?
Mapenzi.
Kwani mtu ambaye anakunyanyapaa utampenda? Huwezi kumpenda. Mtu ambaye anakupa maneno ya hovyo, wewe nini bwana, wewe tunakujua bwana, wewe umekuja hapa nani bwana, shukuru Mungu wewe. Alafu akwambia mimi nakupenda sana. Sasa mzazi wako, baba na wewe bwana umezidi bwana, wewe kila ukiletewa kitu hutaki tu bwana, baba huna shukrani. Watoto tunawaambia hivyo eh. Huyu baba atampenda huyu mtoto? Subutu. Sema yani niko kwake ananyanyasa bwana. Ngoja nikafie kwangu. Maneno. Mimi kweli mwanangu anaweza kunitishia baraza mimi? Kwa shilingi 50,000. Kwani kila 50 ni nini? Bana mimi nashangaa bana, mzee nimemtumia hela anasema hajamfikia. Nimemtuma kabisa mtu mmoja kampelekea mpaka nyumbani bana kanuni. Baba bana, baba naye atanipa shida sana duniani. Ndio hivyo. Hawezi kukupenda. Lakini ukiacha haya maneno maneno haya, mzazi anakupenda kabisa. Tena mzazi anafikia kabisa, huyu mtoto mbona Mungu amemuumba hivi? Mtoto hakasiriki, mtoto asikasirika. Kumbe inawezekana una jambo mzazi wako umekatazwa tu, ungekuwa sio ukatazwa ungelisema. Lakini usiweke kitu.
Siweke wala tanharumu, usiwawekee kitu wazazi wako. Kule mbele waqul rabbi irhamhuma, uwe na kanuni hiyo, siweke kitu.
Kama rabbayani
Mwenyezi Mungu nisamee mimi na wao. Darasa letu leo linaishia hapo. Allahu wa rasuluhu imeisha. Wainulia sauti wazazi ni sawa sawa, hukumu yake umefanyaje? Umewakemea. Kuinua sauti kama vile vile tulikuwa tano kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tarfau aswatakum fawqa sauti nabii. Na kwa wazazi tumekatazwa usiwainulie wazazi wako sauti. Nitaleta ule ushahidi wa Saidi bin Musayyib radhiallahu anhu kwa kitabu hicho hicho Asuluku Ijtimai, nitaleta hicho kitabu.
Allah
Alipoenda kuulizwa nisemeje nikiwa nazungumza na mzazi, nisemeje? Akamwambia sema na mzazi wako kama mtumwa na bwana wake. Utainua sauti? Subutu, mtumwa anainuaga sauti. Bosi wako tu, bosi tu unampa misifa kibao na yeye unajua mshahara hajakupa. Kuinua sauti kwa wazazi utakuja kuiona katika hizo vitendo. Ukifanya hivyo ni kama vile umewakemea, na unataka uzungumze na wazazi wako kama inapofikia kipindi ambacho uko na mkeo sirini na una hofu watu wengine wasije wakasikia. Mnanong'onaje? Kuna sehemu unajimwaga tu na mke wako, hata kama atasema la ilaha illallah, la ilaha illallah, huna wasiwasi. Lakini kuna wakati sema la ilaha illallah, hapana, sio hivyo, iko hivyo. Sasa uimzune na kama vile alkhawfu baina rajuli wa zawjati, hofu kati ya mtu na mke kwenye maeneo. Kwenye maeneo utaki kujua kabisa kama huwa mnakutana kimwili. Yaani kuna watu wengine huwa wanajificha hata wasijulikani kama huwa wanakutanaga. Sasa kwa mzazi hivyo uwe na sauti ile kumsogelea kabisa, sio hapa na pale. Mzee, sasa ile safari yetu hapana, sogea. Kuinua sauti ni kumkemea mzazi wako. Mpaka wazazi wengine waga wanasema, huyu mtoto wangu mbona huwa hawezi kusemea chini? Hamjasikia wazazi? Huwa tunalaumu mtoto akiwa na sauti la ovyo ovyo, hasa mabinti. Ambia wewe ni binti wewe, mbona sauti yako iko juu sana? Sasa hii hata kama sio mnapozungumza naye, hata kama unazungumza mwenyewe mzazi hataki, ili ni kosa, lazima ujirekebishe. Kila wakati mzazi ni kioo. Unaendesha gari unaangalia huku nyuma kunatokea nini, kuna nini. Na mzazi ni hivyo, unaona baba, hivi ninavyokwenda lillahi kabisa, niko sawa mwanangu? Mimi kwa kweli ungekuwa na jambo ningekuwa nishakwambia. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi mzazi wangu, akurehemu na nini. Na nasema alhamdulillah mwanangu. Mama, wanasemaje mama? Niko lazima ujicheki kwa wazazi. Sasa kama alikuwa na mfundo kiyama hakukwambia, yake ni Mungu wake sasa. Hawezi kufika pale akasema mimi Mwenyezi Mungu mtoto wangu alikuwa na bifu naye. Mungu atamuuliza, alikuuliza siku moja, mbona hujamwambia? Unakuja na mfundo kiyama huku. Jamani, simu huwa tuzungumzi simu, huwa tusikizi simu kwenye darsa. Pia tuko msikitini. Ukiwa msikitini unafunga mlio wako hata kama sio sehemu ya ibada kama hii. Masala kama haya. Ni somo hili tulisema ni gumu sana, na watu wengi tulishateleza teleza na wazazi wetu washakwenda akhera. Kwa ni kucheza na hao waliobaki. Naam.
Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum salam.
Hili somo kweli ulilolitoa ni gumu kama unavyosema,